Jina langu ni Sitawa Wafula na nafanya kazi ya kuelimisha watu wanaoishi Afrika kuhusu magonjwa ya akili. Nafanya hivi kwa kuwa na mazungumzo na vikundi vya watu na pia kutumia mtandao blog. Nilipoelezewa kuwa niko na ugonjwa wa akili, mara ya kwanza ilinipiga butwaa kwa sababu kwangu nilikuwa najua ugonjwa wa akili ni kitu ambacho tunaona kila siku pale sokoni ama pale barabarani, ile tunaita uenda wazimu. Sikuweza kuelewa ni aje daktari anaweza sema niko na ugonjwa wa akili, lakini aliweza kunielezea kwamba kuna magonjwa mengi ya akili, magonjwa mengine ambayo watu wanaishi nayo kila siku, lakini hawajui wako na ugonjwa wa akili. Nafanya kama kuna ile inaitwa art therapy ambayo najaribu kutengeneza vitu kwa mkono, na kwa wakati huo mawazo yangu yanatoka kwa yale vitu ambavyo vinanisumbua akili na vinakuwa pale kwa ile kazi nafanya. Kama kuna chupa najaribu kurembesha, kwa hivyo nafikiria juu ya rangi ya uzi ambayo natumia, nafikiria hii chupa ikikaa hivi, ikikaa vile inakaa vizuri. Kwa hivyo sasa hayo yanafanya mawazo yangu yanatoka kwa yale vitu yananisumbua kwa ile kazi nafanya. Pia naandika sana, kwa hivyo hiyo kuandika naweza kutoa yale vitu ambavyo yananikaba kwenye akili na pia kwa roho. Kuna hayo matuzo ambayo yamefanya nikaweza kujiamini kabisa. Si ati pale mbeleni sikuwa nikijiamini, lakini ni kama imeweka ile muhuri ya kusema hii ndio kazi unafaa kufanya na unaifanya vizuri sana. Nimeweza kuanzisha kampuni yangu, naishi peke yangu, na hayo yote ni mambo ambayo tukiwa na ugonjwa wa akili tunaambiwa hatuwezi kufanya. Kwa hivyo wewe mwenyewe jiangalie kama binadamu, usijiangalie kama ule ugonjwa. Wewe ni binadamu kwanza, alafu uko na ule ugonjwa. Unaweza fanya kitu chochote unataka, lakini kwanza jisome, jua ni nini inafanya ugonjwa izidi, ni nini inafanya ugonjwa ipunguke, alafu enda nje ufanye hiyo kitu. Bara la Afrika linakuhitaji.